Mimi sijui kama ninajisifu, lakini Mungu anisamehe, sitaki kujisifu. Mimi ni shujaa wa Yesu, na nikiwa shujaa wa Yesu hakuna kitu ninaogopa duniani. Ninamwogopa Mungu wa mbinguni. Huyo ndiye ninamnyenyekea na huyo ndiye ninayemtangaza leo kwa jina la Yesu. Walio werevu ni wale wanaosoma neno la Mungu wanakesha, maana akili zetu zinahitaji kukula neno kila siku ili tupate hekima, sikaweze kuondoa imani potofu za wachawi, siondoe imani potofu za kuogopa na kutetemeka kwa sababu ya waganga na majini na mapepo na kila aina zote za giza na mambo ya Illuminati. Ukisoma neno la Mungu linakupa ujasiri. Danieli akisimama mbele za watu alisimama ni mjasiri, kwa sababu hakuna kitu aliogopa, hata kama mganga na mchawi ni jirani yako. Sikia, werevu wanasoma neno la Mungu linawapa ujasiri na hekima ya Mungu kusimama. Wanaomba asubuhi kila siku, na nimewaambia kila siku hivi, nikiondoka nimewaachia uvuvio wa Roho Mtakatifu kupitia kwa nguvu za Mungu, ya kwamba hili kanisa lijawe watu wakija asubuhi kuomba, na wazee wa kanisa wawe wa kwanza. Walio werevu wanakuja kanisani kumtafuta Bwana kwa ajili ya maombi. Can I hear somebody say amen? Oh, haleluya, watu wa Mungu. Sasa ninachosema ni hivi wapendwa, kwa jina la Yesu Kristo. Wale werevu waliweka mafuta yaliyotosha. Mafuta katika Biblia ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, kwa sababu walikesha wakiomba, Roho Mtakatifu wa Mungu alikuwa pamoja na wao, alitosha kukaa pamoja na wao mpaka Yesu, mpaka bwana harusi atokee. Lakini wale wengine waliokuwa na mafuta kidogo katika taa zao, walipoona bwana harusi amechelewa wakalala. Na walipolala ndipo usiku wa manane kukawa na shangilio, vigelegele, bwana harusi anakuja. Wale wanawake watano waliokuwa wapumbavu wakakuta taa zao zote zimezimika, wakaenda kwa werevu waombe mafuta. Wale werevu wakawaambia, hey, mumechelewa, hatuna mafuta, tunaweza tukawapatia na sisi tukabaki nayo. Nenda kwa wanunuzi mkatafute. Ni kumaanisha nenda mkahubiriwe kwanza, mkawe na imani, mkakeshe kwanza, mpate Roho, ndio mkuje muunganike pamoja na bwana harusi. Biblia inasema bwana harusi alipokuja, wale wakaondoka kwenda kutafuta. Bwana harusi alipokuja akakuta walio werevu walikuwa tayari, wakaingia ndani na bwana harusi, wakafunga milango, wakaendelea kusherekea, na ilikuwa ni siku ya sherehe kubwa sana. Wapumbavu waliporudi, wakarudi wakakuta milango imefungwa, na wakasikia sauti ya bwana harusi ikisema maneno haya ambayo nataka nikuambie ili uelewe kile ninachosema. Katika aya ya 13 Biblia inasema katika aya ya 13 kitabu cha Mathayo 25 aya ya 13 inasema, basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Wacha nianzie 11. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini amini nawaambia, siwajui ninyi. Wasiokesha. Biblia inasema bwana harusi atakapokuja ya kufunga milango, wakati wanagonga milango anataka kuingia, Biblia inasema Yesu atawaambia, ama bwana harusi atasema, mimi ondokeni, mimi siwajui, maana ninyi hamwezi kukesha pamoja nami. Jamani, fungu la 13 linasema basi, Biblia inasema kwa muhtasari sasa, inasema basi, hii ni kwa sababu yako na mimi, basi kesheni kwa sababu hamujui siku wala saa. Can you say amen? Bwana anatuambia tukeshe kwa sababu hatujui siku wala saa atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo. Elewa hivi msikilizaji, Bwana wetu Yesu Kristo anakuja upesi Na kila mmoja anastahili kujihusisha ili kufanya kazi njema ya kuharakisha kuja kwa Yesu mara ya pili. Usipokesha hautakuwa tayari kujihusisha kuhubiri neno, maana ufalme wa mbinguni hujaweka hazina yako mbinguni ili moyo wako uwe upo. Wakeshao wameweka hazina yao mbinguni, na mambo ya dunia hayawezi kuwaogopesha. Oh, haleluya! Mambo ya duniani hayawezi kutuogopesha kwa sababu tumeweka imani zetu kwa Mungu wa mbinguni. Haleluya! Weka imani yako. By the way, nataka niwaambie kitu. Hivi sasa wakati mnajua bonus ipo, na bonus ni tamu sana. Si ni bonus mnapatanga bonus? Baada ya kwenda umshike umregeshe, unamwambia na hata haelewi. Sasa sikia, nachosema ni hivi. Ukiwa bonus inakuja, unaenda shambani, unarauka asubuhi, unakesha kwa shamba lako, unahakikisha chai majani chani yako unatia mbolea, unakesha. Ukijua bonus ipo, unaweka watu shambani wahakikishe wanachuna majani ya chai. Hata kama mvua inanyesha watu wanachuna unakesha. Elewa hivyo. Unahakikisha ya kwamba ukishachuna majani unayapeleka, unahakikisha unabeba, unangojea gari ibebe ipeleke kwa factory. Ukienda kule unapimiwa, unakuja ukiwa unajua usapima, unaweka rekodi ya vile umepima, bado unakesha. Mnaona Mungu wa mbinguni huwezi kumkeshea, lakini shambani kwa sababu ya bonus unakesha. Kuna watu hapa hawawezi hata kungojea wakae hapa mpaka jioni, wakisasikia sermon wanakwenda. Yaani huwezi kukesha hata angalau wakati kidogo. Yaani mambo ya mbinguni, Mungu wa mbinguni aliyeumba dunia yote akatuumba na sisi, na yeye ndiye kiongozi ambaye by the way akisema unaishi, maana neno lake ndilo neno liko final. Jamani, tunu ya akeshaye. Wale watu ambao walikuwa hawakukesha walifungiwa nje, wakalia na kuomboleza. Nataka nikupeleke kwenye haya nyingine ili uelewe, usipokesha bado utafungiwa nje, mlango utafungwa. Na kupeleka kwenye kitabu cha Mathayo 26, msomaji, ili uelewe. Kitabu cha Mathayo 26 na fungu lake ni la 36. Biblia inasema maneno haya, nitasoma, sijui kama umepata usome. 36 inasemaje?
Kisha Yesu akaenda pamoja nao
Mathayo. Kisha Yesu akaenda pamoja nao.
mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake,
Endelea. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ehe, endelea. Ehe, ndio,
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
ndio.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Yesu anaambia wanafunzi wake, moyo wangu unasononeka, moyo wangu una huzuni, yaani nimetaabika sana kwa mambo ambayo yananisumbua kwenye moyo wangu. Kaeni hapa mkakeshe pamoja nami. Sauti ya Mungu hii ni sauti ya Mungu, nataka usikie, na naomba Roho wa Mungu akaweze kukupossess, yaani ili ukaelewe maneno haya. Wasipotia bidii kwa kukesha watafungiwa nje. Hata kama unakuja kanisani kila siku, kama hutaweka moyo wako kwa Mungu utafungiwa nje. Maneno ya Yesu. Yesu mwenyewe anaambia wanafunzi wake, kesheni. Anaambia wanafunzi kesheni. Kumbuka Luka 22 haya 31 na 32. Yesu anamwambia Petro, akamwambia Petro, sikia, shetani ametaka kukujaribu, lakini ninakuombea ili ukasimame imara, imani yako isitingike. Ukisimama imara ukawaimarishe na ndugu zako. Maneno ya Yesu anapomwambia hivyo, anamwambia kesha, kuwa chonjo, kwa sababu shetani anaweza kupitia.
Kwa mchawi, kwa imani ya kichawi kwamba unarogwa. Shetani anaweza akapitia kwa majini ili utetemeke. Kuwa mjasiri, akeshaye ni mjasiri. Jamani, haleluya, watu wa Mungu. Nataka niwaambie watu wa Mungu mlioko hapa, hatutaenda mbinguni vile unatuona sote hivi kama tusipokesha. Unakeshea kitu unajua kuna thamani yake. Makanisani watu waombe kabisa kwa jina la Yesu. Omba, funga hata hii kaingia kanisani, kesha the whole day ukiomba Mungu kwa matatizo yako. Usiende ukitafuta waombaji, mtakufa kwenye waombaji. Maana waombaji imani zao ni tofauti. Yule si roho yule unayemfahamu, unaenda kwa roho wa kigeni. Na ndiposa watu wengi hata familia zimevunjika kwa sababu ya watu wanaenda kutafuta roho wengine. Yule roho mwingine ukileta kwa nyumba, hamwezi kuelewana na mume wako, hamtaelewana na watoto, mtaitana wachawi, kwa sababu yule roho si wa roho, si roho wa Mungu. Tunu ya akeshaye. Tunu, kuna thawabu kubwa ambayo ya mtu anayekesha. Yesu, unaposoma fungu hilo, unaona Yesu anarudia tena. Yesu anarudia tena mara nyingine, anawaambia kesheni, wao wanalala tu. Yesu anawaambia kesha, lakini bado wanalala. Sijui msomaji ulikuwa umefika fungu ngapi? Yesu katika ulikuwa umefika haya ngapi? Katika fungu la 27 inasema 26 na fungu lake la 36 ndio tulikuwa tumesoma. Tuende haya ya 41 inasema, kesheni muombe musije mkaingia, lakini mwili ni dhaifu. Watu wa Mungu, lakini sijui kama habari hizi mnazipata. Maneno ya kukubariki ni maneno kama haya. Ninataka watu wa Mungu wawe independent. Hilo ndilo kusudi la Mungu. Kristo hakunifilia mimi peke yangu ili niwaombee peke yangu. Mungu alifilia kila mmoja, hata mlevi ana nafasi ya kuomba. Amulilie Mungu yule mlevi, hata mchawi, kwa sababu ni pepo linamfanya kurukaruka nje usiku, akamlilie Mungu, akamlilie Mungu. Tabia ya kutafuta waombaji ama waombezi ni tabia ya kichawi, especially wale wanaotafuta watu wasio wa imani yao. Anatoka hapa anaenda Uganda kutafuta waombaji, anaenda kwa Shakahola kutafuta waombaji, anaenda kwa babu. Wengine walikufa wengi sana Shakahola, na wengine wakakufa wengi sana katika maeneo ya Tanzania kutafuta babu ili akawaombee. Nataka niwaambie, Mungu anataka watu wa Mungu wawe independent. Mungu anataka watu wa Mungu wawe independent. Kama unanisikia nipungie mkono kwa kusema amen. Watu wa Mungu, Mungu anataka wawe independent, wakijua Yesu ni nani kwa maisha yao. Nataka nikusomee ili nimalize fungu hili ili uelewe kile ninachosema katika asubuhi ya leo. 42 anasema, akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, anasema mapenzi yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe. Anayekesha anajua namna ya kuomba. Anamwambia Mungu, mimi sielewi, unaelewa zaidi kuliko mimi. Kama unapenda mimi nigonjeke, lakini nipate uzima wa milele, na iwe hivyo. Kama wewe unapenda mimi niteseke, lakini nipate uzima wa milele, maana mateso hujinyenyekesha, iwe hivyo. Maombi ya Yesu ni ya kujinyenyekesha. Anasema mapenzi ya Mungu yatendeke. Haleluya. Hauwezi kupigana kabisa kwamba Mungu, kwa nini unisikii? Unisikii kwa sababu gani? Nikiwa Nairobi, kuna mama mmoja alinikujia akaniambia, Pastor, nimeshindwa na huyu Mungu, nimeomba sana. Kwa hivyo hata mimi nimeacha hata kwenda kanisani. Hivi nimekuja kwa sababu ya makambi. Lakini nikajaribu kureason na yeye. Nikamwambia hutaelewa.
Ungemuelewa Mungu, ungeongea maneno unayoyaongea. Jamani, haleluya, watu wa Mungu. Ukimuelewa Mungu vizuri, ukimuelewa Mungu wa mbinguni, mtatembea na yeye na atakushika mkono. Utamuelewa Mungu. Unafikiria utaomba leo na upate jibu kesho. Yusufu aliteseka kwa miaka mingi, over 30 years, over 30 years, anaingizwa kwa shimo na anatolewa kwa shimo, anauzwa huko Misri, anatumikia mke wa Potifa. Mke wa Potifa naye akawa kama ndugu zake, akawa kama ndugu zake akina Yusufu aliyomuuza, nao akamstaki kuwa amemthamani, akamweka kwenye gereza. Akakaa gerezani. Kama ni wewe ungesema Mungu gani huyu ninamwabudu? Sijui watu wa Mungu kama mnaelewa. Anasema huyu angemlaumu Mungu, lakini kwa sababu ya unyenyekevu wake ni nini ilitokea? Baada ya miaka mingi Mungu akampatia hekima. Ukipatiwa na hekima leo utatoka hapa na Mungu atakuweka kwenye viwango vya juu sana. Na hakuna mtu ambaye atawekwa kwenye viwango vya juu asiyekesha. Hakuna mtu. Nataka niwaambie Biblia hii ina hekima dunia yote. Hakuna kitabu kingine kuliko hiki. Hivi shetani anakuzuia usisome kwa sababu ya televisheni. Hivi shetani amekufunga na politics, huwezi kusoma na hata huna nafasi ya kuomba, utakufa. Sikulaani, lakini nataka nikuambie ya kwamba hii Biblia ina hekima yote. Ndiyo maana tumepewa nafasi na Union inasema ya kwamba tuombe, tusome Biblia asubuhi na jioni. Tumepewa namna ya kuomba. Soma chapter 2 asubuhi, chapter 2 jioni, uone kama hutapata hekima. Imani za kuogopa ogopa kwamba ati kuna mtu ananitishia ataniua, kuna mchawi ataniroga, yataisha. Jamani, can I hear somebody say amen? Jamani, mambo haya mimi kwangu mimi yananibariki sana, na mimi sijui kama yanakubariki wewe. Baada ya Yesu alipotambua kwamba hawa watu wanaendelea kulala, Yesu hakuacha kuomba. Ndio nikawaambia Yesu alikesha. Kama wanafunzi wangekesha nao, Petro hangemkana Yesu. Elewa hivyo. Hakuna mtu ataanguka akeshaye. Tunu ya akeshaye, tunu ya mtu anayeacha usingizi, akiingia kanisani kuanzia Sunday mpaka Friday anaomba kila asubuhi, hata kama ni dakika 10 unaomba. Thawabu yako, na ukiendelea consistently utaona matunda ya kile unachokitafuta. Nataka nikuambie mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo, mtu mmoja anayeitwa Moses ama Musa alikesha sana. Musa alienda kwa mlima. Unaposoma kitabu cha Kutoka 34 na fungu lake la 29, huyu anayeitwa Musa alienda kwa Mungu akakesha for 40 days non-stop, anaomba ndani ya msitu 40 days, day and night. Hamna niambia hapa leo hati unakosa hata siku ya kuja kwa makambi, yanakuja once kwa mwaka, hauna nafasi, na unataka watoto wapite, unataka upone, unataka ule Mungu abariki, utabarikiwa aje? Aje? Kwa sababu imani yako, kama huwezi kesha na Mungu ni kumaanisha imani yako haipo hapa. Lakini kuna watu wanakesha kazini, saa 11 yuko kazini, maana anajua at the end ya kufanya ile atapata mshahara. Lakini fahamu hivi ya kwamba mshahara tunaopata kanisani ama tunaopata kwa Mungu ni mkubwa kuliko ule ambao tunaopata kule nje. Unaweza ukapata fedha nyingi, ndio umekesha ukapata fedha, lakini Mungu akisema leo hii nachukua roho yako, hizo fedha ambazo umekuwa nazo nani atakula? Nani atakula pesa hizo? Semeni na sauti. Watu wengine, si ndio? Ndio watakula pesa zako. Tuna watoto wanatusumbua hivi, lakini inaweza kuwa ni makosa yetu sisi wenyewe, kwa sababu hatujakesha na Mungu, hatujakesha na Mungu. Kuna mahali shetani alitujenga kidogo tukaanguka, na kuanguka kwetu ndio baraka zikapotea. Rudi kwa Mungu kwa kukesha, mwambie Mungu wangu nisamee mali niliyokosea, saidia watoto wangu wasiwalevi. Na nataka niwaambie hivi leo, Napozungumzia neno tunu ya akeshaye, nataka nikuambie hivi, mtoto wako kama ni mbaya, kuna namna ya kumsaidia. Kuna namna, hata kama ni mbaya kiasi gani, mtoto wako bado. Wacha Mungu akitujalia, labda anaweza nikaisema wakati mwingine. Nataka tukiangalia huyu anayeitwa Musa akiwa katika mlima wa Mizeituni akikesha. Biblia inasema katika, tusome Kutoka 34 fungu lake la 30. Kutoka 34 na fungu lake la 30. Sijui kama mmepata kitabu cha Kutoka 34 na fungu lake ni la 20 la 30. Biblia inasema namna gani?
Basi Haruni na wana wote wa Israeli walipomwona Musa, tazama, ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia.
Oh, haleluya. Oh, haleluya, watu wa Mungu. Wakati unapokesha, tabia yako inabadilika na wengine. Wakati Musa akiwa kwenye mlima amekesha kwa siku 40, akitoka kwenye kule, kwa sababu alikuwa anakula neno la Mungu, alikuwa anaongea na Mungu kwenye mlima, anakesha kula akiomba. Akitoka huko akija kwa wana wa Israeli, uso wake unang'aa, uso wake unang'aa, wakaogopa, maana alikuwa amebeba sura ya Mungu, alikuwa ameibeba tabia ya Mungu. Wakasema, hey, mbona tunaogopa? Ikabidi Musa avae veil, aweke pasia ili wasiweze kuwa na uoga. Wenye dhambi wanakuwa na uoga wakiona utukufu wa Mungu ambao uliokuwa kwa mtu anayekesha. Nataka nikuambie, mbinguni hakuna mtu amebeba, hakuna, yani mbingu, kuingia mbinguni hakuna mtu anafungua mbinguni ambaye lazima akufungulie ndio uingie. Una uwezo wa kufungua mlango wa mbinguni kwa maombi. Nenda kakeshe na ukamuombe Mungu, na Mungu atakutendea jambo la ajabu sana. Bwana atakutendea jambo la ajabu sana kwenye maisha yako. Mimi natangaza hivi kwa jina la Yesu ambaye wa Nazareti, Mungu wa mbinguni, ni hivi ya kwamba aliye mgonjwa anapona kwa jina la Yesu kwa imani. Ninataka niwatangazie leo ili mfahamu kuna siri kubwa ya mbinguni usiyoijua. Tulisoma hapa kwamba Mungu atakuonesha mambo makubwa kama ukiwa na imani. Hii maneno ya kukanyaga kanisani mguu mmoja na kukanyaga ndiyo yamedhalilisha kazi ya Bwana, haiwezi kusonga. Ndiyo imefanya hata mafili zetu haziwezi kukua, kwa sababu sisi wenyewe tunaomtangaza Yesu hatujakamilika. Bwana anataka tukamilike kwenye makambi haya. Haleluya. Hivi ninakuambia namna ya kupata ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Namna ya kupata ushindi lazima uombe. Namba moja, omba. Wale mnaelewa Biblia inasema kwamba watakaoteka mji wa mbinguni ni wenye nguvu. Mmesoma fungu hilo? Wenye nguvu ndio watauteka. Nguvu zao sio za silaha kupigana. Biblia inasema vita vyetu si vya nyama na damu, vita vyetu ni vya kiroho. Vya kiroho vinataka maombi, nguvu. By the way, aombaye na kukesha, Mungu anampatia ukingo wa malaika unaomlinda. Ningekuwa ni nyinyi ningesema amen. Mungu anakupatia ukingo wa malaika, yaani malaika wanakuzingira, anafanya duara kwenye maisha yako. Alafu niambie tena utatetemeka na mchawi saa ngapi? Habari ya kuroga usiku? Na hata ukifungua kinywa chake kuongea na wewe, hata kama ni maneno tu ya kawaida, anaogopa, anadunda, roho inamdunda kweli kweli. Nataka nikwambie tuna vipawa Mungu amefunika kwetu sisi vingi, lakini hatujavitumia hata siku moja. Oh, haleluya watu wa Mungu. Sasa nataka nikuambie fungu lingine kwenye kitabu cha, this is very powerful for you. Second Kings. Kitabu cha Second Kings. Usipokesha utakosa baraka za Mungu. Sijui kama mnanielewa. Usipokesha utakosa baraka za Mungu. Hakuna mtu aliyepatiwa baraka free. Yaani zinakuja tu na miminiwa. Oh, utangoja sana. Hakuna.
Atapata duniani baraka hivi zikimiminika tu asipozitafuta, mpaka usitafute. Yesu amefilia kila mmoja, na hivyo basi usipojenga imani zako kwa huyo Yesu, utakuwa Yesu anapita pale anataka kukubariki na wewe unapita njia ya Ibilisi. Wengine wanahangaika na mitego ambayo hata ya ikiibilisi. Elewa hivyo. Somaji kitabu cha Second Kings, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura yake ni ya pili. Nataka nikusomee ili uelewe kile kinachosemeka hapo. Wacha tu nisome msomaji kwa sababu ya muda. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Naomba mseme Gilgali kila mmoja. Semeni Gilgali. Sasa huyu anayeitwa Elisha alifahamu Eliya anakwenda mbinguni kwa kisulisuli cha upepo. Alipofahamu hivyo hakutaka kumwacha huyu Elisha. Haya ya pili, Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Kila mtu semeni Betheli. Jamani, kama uko na mdomo sema Betheli. Kama huna mdomo usiseme Betheli. Si kila mmoja ana mdomo hapa. By the way, kule kuongea pia kuna kukusaidia ili ukaendelee kufuatilia kile ninachofundisha. Sikia. Elisha anakwenda Gilgal. Elisha anataka kumfuata. Eliya anasema tafadhali kaa hapa, maana Mungu amenituma niende Bethania ama Betheli. Elisha anasema katika aya ya 3, Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha basi, sitakuacha basi. Wakashuka mpaka Betheli. Aya 4. Eliya akamwambia tafadhali. Unaona anamwambia kwa mara ya tatu sasa, ama ya pili. Ya tatu lakini. Basi wana akamwambia Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Hivi anakwenda kwenda Yeriko, Betheli, anataka waachane na huyu ili huyu akiondoka aondoke peke yake. Lakini anapomwambia Elisha, Elisha anasema, hebu sikia vile Elisha anasema, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Can you say Yeriko kila moja? Sema Yeriko tena. Yes. Anamwambia kaa hapa, mimi naenda Yeriko. Lakini Elisha anamjibu namna gani? Sikia. Sikia vile anavyomjibu, anasema Elisha akamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua. Aya ya 4 inasema, Elisha anasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Aya 6 inasema, Elisha akamwambia, tafadhali kaa hapa, Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Can you say Yordani? Sasa akasema, kama Bwana aishivyo, roho yako isivyo, sitakuacha. Wakaenda mbele wote mpaka wakafika wawili kule Yeriko. Nataka nikuambie mtumishi wa Mungu, elewa maneno haya ambayo ninayokuambia. Watumishi wa Mungu, Eliya alikuwa anaelekea mbinguni, na kwa sababu ana tabia ya Mungu ndani yake na maisha yake yalivyoishi, alitamanika pamoja na manabii. Watu wa Mungu wanaotumikia kanisani, usipojinyenyekesha na Mungu akakupatia roho, unaweza badala ya kuelekeza watu Kanani ukawa unawaelekeza Misri. Tukiwa na tabia kama ya Eliya, kila mmoja atahitaji kukufuata. Lakini la msingi ambao nataka ulipate kwenye fungu hili ni maneno haya.
Wakati alipogundua kwamba huyu mtu anayeitwa Elisha hataki kumwacha, akamwambia katika fungu la 10 ambalo ni very key to me. Katika fungu la 10 Eliya anamwambia Elisha, kwa sababu kila mahali nikienda Gilgali unataka kwenda kule, nikienda Betheli unataka kwenda kule, anataka kwenda Betheli, nikitaka kwenda Yeriko unataka kwenda Yeriko pia, nikitaka kwenda Yordani unataka kwenda Yordani. Sasa niambie sasa hivi ni kitu gani unahitaji kwangu nikupe ili uniache? Sikia aya 10 inasema hivi, akasema akamwambia, wacha tuanzie na aya 9. Inasema hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba, omba kwangu lolote utakalo nitakutendee, nikutendee kabla sitaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Fungu la 10. Eliya akashangaa akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Halo watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Maneno hayo sijui kama mnayapata. Hivi kupata uzima wa milele una masharti. Sikia hiyo. Kama unanisikia nipungie mkono jamani. Haleluya watu wa Mungu. Kuna masharti ya kuingia Kanaan. Kuna masharti ya kuingia mbinguni. Tusipoyatimiza mbingu hakuna. Masharti hayo ni kukesha. Sikia hiyo. Masharti ya kumuona, ya kupata roho wa Eliya maradufu, anamwambia lazima akeshe. Akikesha, Eliya anamwambia nitakupatia kile kitu kigumu umekiomba. Ni kitu gani alichoomba? A double spirit ya Eliya, roho maradufu wa Eliya. Kuna kitu ambacho ni cha ajabu sana hapa ambao unastahili kukifahamu. Elisha alijua wakati Eliya atachukuliwa mbinguni. Nauliza umma ama watu mnaonisikiliza, Elisha alijua wakati Eliya atapaa kwenda mbinguni? Jibu tena, alijua? Wengine hata hawana habari wala muhtasari. Wacha niwaambie, Elisha hakujua wakati wa kwenda mbinguni. Wale wanaonifuatilia, Mungu awabariki sana, maana mnaelewa kile ninachowaambia. Ndio maana mkajibu mkasema Elisha hakujua wakati atapaa kwenda mbinguni. Kwa hivyo ili ajue anahitaji kufanya nini? Kumfuata. Nani mwingine atafanya nini? Semeni nyote. Lazima akeshe. Nataka niwaambie siri, na siri hii nashukuru Mungu aliyenionyesha siri hiyo ya kukesha. Si kwa maneno ya kusoma, lakini nina imani kubwa kuna mambo makubwa hufanyika kwa watu wanaokesha. Akina mama, Bwana wabariki sana, kwa sababu kwa kurauka hawa wazee hawawafikii, kwa sababu mnajua dhamani ya kukesha. Sasa sikia, Elisha aliweza kukesha sana. Yaani Elisha ilibidi kuwa amfuatilie sana, kwa sababu ajui wakati anaenda. Akakesha sana, anaomba Mungu wangu, Eliya akienda mbinguni unisaidie kumuona akipaa. Oh, haleluya! Nisaidie Mungu wangu nikamuone. Biblia inasema katika haya gani hiyo? Ni haya gani ambayo inamuonesha akipaa kwenda mbinguni? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ambayo amemuona akipaa kwenda mbinguni ni haya gani hiyo? Wafalme wa Pili na sura yake, nilikuwa tuko kwenye Wafalme wa Pili sura ya 2. Umepata 11. Asante sana, Bwana wabariki sana. Sikia, Katika aya ya 11 inasema, ikawa alipokuwa akiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili. Ikamwambia, wewe uende mbinguni leo, kaa huku, na wewe unaenda mbinguni, kaa huku. Naye Eliya wakapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Aya 12, naye Elisha akaona akalia. Aliona akafanya namna gani? Kwa maanisha alifanyaje? Aliona kumaanisha alifanyaje? Alikesha. Jamani, haleluya!